Na sasa tutupie jicho kuhusu Tanzania ambapo bilionea maarufu mwenye umri mdogo barani Afrika Mohammed Dewji maarufu kama Mo alitekwa nyara leo asubuhi na watu waliojihami kwa bunduki jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mo alitekwa nyara alipokuwa akiingia kwenye kituo cha kufanyia mazoezi kwenye hoteli moja mjini humo. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu anaripoti.
Hapa ni katika eneo la Oyster Bay na ng'ambo ya barabara hii ndilo geti la kuingia katika hoteli ya Coliseum. Geti ambalo lilitumiwa pia na mfanyabiashara Mohammed Dewji majira ya saa 11:30 alfajiri ya leo akiingia hapo kwa ajili ya kufanya mazoezi. Ndipo watekaji waliingia kwa kutumia geti hili pia na kufyatua risasi na kumchukua, ambapo hadi sasa haijulikani wametokomea naye wapi. Vyombo vya ulinzi na usalama hususan jeshi la polisi linaeleza kuwa bado wanaendelea kumsaka, lakini kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ameeleza kuwa wamebaini watekaji nyara hao si raia wa Tanzania.
Gari iliyokuwa huku nje ikaingia ndani na kwenda kupaki karibu na gari ya Dewji. Dewji alivyotoka, wakawa wametoka wazungu wawili ambao walimbana Dewji na kumuingiza kwenye gari ya kwao ambayo ilikuwa na safu, ilikuwa ni aina ya safu. Na baada ya kumuingiza waliondoa gari na kuondoka.
Hata hivyo bado haijajulikana hasa nini kiini cha utekaji nyara huu ambao umefanyika hii leo, hasa ikizingatiwa kuwa Mohammed Dewji ni mfanyabiashara mkubwa si tu hapa Tanzania bali hata katika bara la Afrika. Lakini pia Mohammed Dewji ndiye mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Simba ya hapa jijini Dar es Salaam, moja ya klabu kubwa za mpira wa miguu. Na hivyo tukio hili la kutekwa kwake nyara limekuwa likizua hisia tofauti na maneno mengi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.